Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Siku hii ya Alhamisi ambapo kumekuwa tena na shambulizi huko Garissa la kilipuzi kutegwa ardhini. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunakuletea kwa kina, lakini pia katika sehemu yetu ya mdahalo hii leo tunazungumzia masuala ya lugha ya Kiswahili, haswa chama cha Kiswahili cha Taifa, yani CHAKITA. Hapa studioni mgeni wetu hii leo ni Profesa Isaac Ipara Odeo ambaye ni mkuu wa chuo cha Kibabii humu nchini. Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na chama hicho kinawasaidia vipi Wakenya na kama kimesaidia katika kupandisha hadhi ya Kiswahili. Hayo ni ya baadaye, kwanza tupate vidokezo. Shambulizi jingine la kilipuzi cha kutegwa ardhini la waua maafisa wa polisi katika sehemu ya Malelei, kaunti ya Garissa leo asubuhi. Bunge laandaa awamu ya 15 ya ibada ya kuliombea taifa wakati tunaelekea katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu. Na wasiwasi wa tanda miongoni mwa wenyeji wa kijiji kimoja kaunti ya Embu baada ya mmomonyoko wa ardhi kuathiri mazao shambani. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Viongozi mbalimbali na wanasiasa wamejumuika mapema leo kwa awamu ya 15 ya maombi ya taifa, huku Rais Uhuru Kenyatta akiwarai Wakenya kutoa shukrani kwa maendeleo ambayo taifa limepiga tangu ama limepata tangu kujipatia uhuru. Rais Kenyatta pia aliwashauri Wakenya kudumisha amani wakati huu Kenya inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mnamo Agosti tarehe 8. Mark Namaso alihudhuria hafla hiyo na sasa anaarifu.
Wakenya wa tabaka mbalimbali walikongamana kwenye hoteli ya Safari Park kama ada kwa miaka 15, rais akiratibu hatua za taifa hili.
If we look around us, there are definitely more schools and more hospitals than our fathers could ever have dreamed of. Kenyans today live longer than the generation which celebrated the first Madaraka Day. Fewer of our mothers die in childbirth. Many more of our elderly live in dignity, befitting their years of labor. And it is definitely much easier to get around the country now than it was even a few years ago. These are achievements, but we also know that all our achievements are in the end God's blessings.
Rais Kenyatta alikiri kuwa uchaguzi mkuu utakuwa mzito, lakini sharti taifa lisonge mbele, kila mtu akitekeleza wajibu wake.
It is not just a matter of a government being prepared, but for every single Kenyan, and most especially for all the Kenyan leaders, not least amongst them our spiritual leaders. Let us work together with the theme of today: love, peace, and unity. We have no other country but Kenya. Irregardless of who wins, this nation must and will endure.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na Naibu Rais William Ruto akisifia mfumo wa demokrasia wa sasa tunapoelekea uchaguzi mkuu ikilinganishwa na miaka ya jadi.
My pride is that in a long time we're going into this election less divided. At least our political formations in this election are much more national on both sides.
Maombi hayo yalitoa mwaliko sio tu kwa Wakenya, lakini pia wawakilishi kutoka Tanzania na hata Marekani.
Maombi ni kitu muhimu sana kwa ajili ya amani ya Kenya, kwa ajili ya umoja wa Kenya, hasa kwenye uchaguzi mkuu unaokuja uwe na amani, kwa sababu amani ikivurugika Kenya, Tanzania haiwezi kuwa na amani.
South Sudan and Somalia And Yemen and Nigeria, four countries on the brink of famine. And these are man-made conflicts.
Whether you are in faith, politics, communities, captains of industry, civil society, this is our country.
Bunge la Kenya limekuwa likiandaa maombi haya kwa miaka 15 iliyopita kama njia moja ya kupata mwongozo wa kiroho, sio tu kwa changamoto zinazokumba taifa hili, lakini pia kutoa shukrani. Mark Namaswa, KTN News.
Kwingineko, maafisa wawili wameripotiwa kufariki na wengine kupata majeraha mapema leo baada ya kilipuzi cha kutegwa ardhini kuteguka katika eneo la Malelei, kaunti ya Garissa. Mauaji hayo yameongeza idadi ya maafisa waliouawa kupitia mashambulizi hayo ya kilipuzi kuanzia jana hadi 10. Mratibu wa usalama ukanda wa kaskazini mashariki Balozi Mohamed Saleh amesema tayari wamewakamata watu wanaodhaniwa kupanga visa vya ugaidi. Hamza Yusuf anaarifu kutoka kaunti ya Garissa.
Sio jambo geni kwa vikosi vya usalama kukabiliwa na changamoto za kiusalama katika maeneo ya mipaka ya Kenya. Na safari hii wapo kwenye darubini kali ya kuzuia maafa zaidi kufuatia mauaji kadhaa ndani ya majuma mawili hapa Garissa.
A week, 2 weeks ago, they killed our chief of the location called Omar Jilao in Mandera County. Later, they planted an IED in Elwak between Borehole 11 and Daba City, where we lost a civilian surveyor and another one was injured. A few days later, again in Liboi, they planted an IED and 4 civilians were lost.
Kaunti ya Mandera pia haijasazwa na mashambulizi ya aina hii, hasa baada ya maafisa watano waliokuwa kwenye msafara wa Gavana Ali Roba kuuawa hiyo jana. Na sasa vyombo vya usalama vimefanikiwa kunasa baadhi ya watendi wa Al-Shabaab.
I'm happy to inform Kenyans that already we have captured 3 suspects. One suspect who killed the chief is in our custody and is helping the security officers and giving us a very useful information in Mandera. 2 other suspects have been arrested in Garissa here, the ones who are behind the planting of landmines in Liboi and Kulan area. And they are
Sababu kuu ya vitisho vya Al-Shabaab kufufuka katika eneo hili ni madai ya serikali ya Somalia pamoja na wanajeshi wa AMISOM kuanzisha operesheni kali na kufurusha magaidi katika taifa hilo.
Therefore, some of them have surrendered to the government of Somalia, but there are a few hardcore ones have refused to give up. And therefore, they have moved towards our border, the common border of Kenya and Somalia. And now they are, because they know the border is too long, I said it's over 800 kilometers, they are now attacking or trying to plant IEDs along the roads, which are isolated and which are unmanned.
Kulingana na serikali, wengine wanaodhaniwa kuchangia visa hivi ni wafanyi biashara wa bidhaa za magendo, na kwa mara nyingine onyo kali limetolewa kwa wahasimu wa usalama.
We are also aware that there are local criminal elements, Kenyan criminal elements, who are supporting these Al-Shabaab operatives. We have said in the past that Kenyans have been recruited in the Al-Shabaab. A number of them have come back and are being rehabilitated or have been rehabilitated, but still we are seeing a few of them.
Huku uchunguzi wa kubaini kisa cha mkasa wa leo ikiendelea, wenyeji wa eneo hili wanasema kwamba mashambulizi ya hivi punde yametonesha kidonda cha muda mrefu. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Mazishi ya waliokuwa walinzi wa gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba yamefanyika mapema leo huko Mandera na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka kaunti hiyo na kaunti jirani. Maiti hizo ziliswaliwa kulingana na dini ya Kiislamu kabla ya kuelekea maziarani tayari kuzikwa. Watu hao walifariki jana kwenye msafara wa baadhi ya viongozi wa sehemu hiyo walipokuwa wakiendeleza kampeni za Jubilee eneo la Fino huko Lafey kutoka Mandera mjini. Msafara huo ulikuwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba. Tuelekee kaunti ya Mombasa sasa ambapo gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho amemchagua Daktari William Kingi kuwa naibu wake kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika uchaguzi mkuu ujao. Kwenye hafla mapema leo, Joho amesema amemchagua Kingi ambaye ni mhadhiri na mtaalamu wa masuala ya biashara kusimama naye kuhakikisha wanatoa ushindi wa kiti hicho. Kingi amekuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa.
Ndio maana tuko hapa leo. So nataka niwajulishe wana Mombasa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukimaliza kupiga kura tutaanza process ya kura. Naibu wa gavana ambaye nimempendekeza kwenu mtuunganishe tufanye kazi, Daktari William Kazungu Kingi.
Kwingineko, hali ya wasiwasi imetanda katika kijiji cha Mairori eneo la Kianjokoma kaunti ya Embu kufuatia maporomoko ya ardhi ambayo kufikia sasa yamesababisha bonde kubwa linalotishia maisha ya wakazi hao. Kilimo pia huenda kikaathirika katika mashamba kutokana na mmomonyoko huo wa ardhi. Cecilia Wakesho anaarifu zaidi.
Utasamehewa kwa kudhania hiki ni kivutio cha watalii, lakini la hasha. Wakazi wa Mairori eneo la Kianjokoma kaunti ya Embu hapo jana waliamkia maporomoko ya ardhi yaliyogharimu mazao yao ya kilimo, wasijue kilichojiri kwani hakukuwa kumenyesha mvua.
Tulikuwa tumepanda mahindi, tulikuwa tumepanda nduma, tulikuwa tumepanda miwa na dhara. Saa hii ni majani.
Miti inabebwa alafu kufuatia hiyo maji ikakuja ikagawanya mchanga, ile majani yote ilikuwa imebomolewa ikapelekwa mpaka kule karibu na mto.
James Njeru, mwenyeji wa shamba la kahawa, anasema aliamshwa na mayowe ya kina mama waliokuwa wakichuna kahawa kabla ya kugutukia mazao yake yakisonga kuelekea upande wa chini na kuacha nyuma bonde kubwa. Kulikuwa na kiasi kikubwa cha maji yaliyokuwa yakitokea eneo hilo na kusukuma kiasi cha ekari 2 za shamba lake upande wa chini, hali ambayo imeathiri majirani.
Kwa nasikia samba ya mtu ilihama ikaenda kwa mtu mwingine. Nikazidua itahama maji, kasema acha nije nijionee.
Ile sasa sisi tumepata hii shamba yetu na ya neipa. Hiyo neipa. Ni kama tumepata hasara ya kitu 700 to 800,000 shillings.
Kufuatia maporomoko hayo, mto Kapingazi umefurika, hali inayohatarisha maisha ya wakazi wa maeneo ya chini. Wakazi wameitaka serikali kuweka mikakati ya kuwalinda na haswa watoto wanaozuru eneo hilo kila dakika. Cecilia Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo. Kumbuka katika muda usio mrefu tutakuwa tunaingia kwenye sehemu ya mdahalo ambapo tuna